Karibu mtazamaji wa Ipinda Online TV, siku hii leo niweze kukupa taarifa kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Amefanya uteuzi, utenguzi na uhamisho wa viongozi mbalimbali kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka. Viongozi hao ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Jerry William Silaa ameteuliwa kuwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Silaa alikuwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Anachukua nafasi ya Mheshimiwa Nape Moses Nnauye ambaye uteuzi wake umetenguriwa. Lakini pia Mheshimiwa Deogratius John Ndejembi ameteuliwa kuwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Ndejembi alikuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete ameteuliwa kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Kikwete alikuwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Thabiti Kombo ameteuliwa kuwa mbunge na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kabla ya uteuzi huu, Balozi Kombo alikuwa balozi wa Tanzania nchini Italia. Anachukua nafasi ya Mheshimiwa January Yusufu Makamba ambaye uteuzi wake umetenguriwa. Mheshimiwa Cosato David Chumi ameteuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Chumi anachukua nafasi ya Balozi Mbaruk Nassor Mbaruk ambaye atapangiwa kituo cha kazi. Pia Mheshimiwa Deus Clement Sangu ameteuliwa kuwa naibu waziri wa Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo ameteuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Londo anachukua nafasi ya Mheshimiwa Stefan Rujwahuka Bayabato ambaye uteuzi wake umetenguriwa. Bwana Elikam Chacha Maswi ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Maswi alikuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA. Pia Bi Mary Gaspar Makondo ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Ruvuma. Kabla ya uteuzi huu, Bi Makondo alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria. Bi Makondo anachukua nafasi ya Bi Rehema Seif Madenge ambaye ni mstaafu kwa sasa. Pia Bwana Kiseo Yusufu Nzoa ameteuliwa kuwa katibu tawala wa mkoa wa Kilimanjaro. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Nzoa alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. Bwana Musa Haji Ali ameteuliwa kuwa balozi. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Ali alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. Pia Peter Bura ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Chato. Bwana Bura anachukua nafasi ya Bwana Said Juma Mkumba ambaye amepangiwa majukumu mengine pia. Bi Kimirembe Rose Rota amehamishwa kutoka wilaya ya Manyoni kwenda kuwa mkuu wa wilaya Serengeti. Dr. Vicenti Biegera Mashinji amehamishwa kutoka wilaya ya Serengeti kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Manyoni. Dr. Mauridi Suleimani Madeni ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti. Pia Bwana Alfaha Nasoro Hassan amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Serengeti kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nkasi. Bwana Hassan anachukua nafasi ya Bwana William Anyitike Mwakarambile ambaye uteuzi wake umetenguriwa. Na Bwana Dennis Kamwe Simba ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Simba alikuwa afisa mtendaji mkuu wa Shirika la Uvuvi Tanzania TAFICO.
Au TAFICO. Na huo ndo mwisho wa uteuzi ambao umeweza kufanyika kutoka ofisi ya Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.